Being a mortician lady, I want you to tell me the typical day of kwanza tu, yani wewe asubuhi inaanzanga saa ngapi na inakuanga vipi? Hebu picture for us. Ina look aje working day? Typical working day, how does it look to you?
Okay. Nitajibu hivi. Kuna days where I'm working mchana na kuna days za usiku. So acha ni phrase na mchana cause that is where I'm dealing with many people. Yeah?
Mchana.
Na mchana. Mchana basically I just wake up around 5:30. Nafanya exercise push-ups hapa na pale. Lazima nikuwe fit. Mbona unacheka?
Like mortician siku hizi wanashangaza na kuwa fit.
Lazima nikuwe fit.
Aha, wewe.
Siwezi enda hapo. Unajua naweza inama hivi alafu
Kiuno ikatike. Okay, sawa. Being fit.
Lazima nikuwe fit, nikule vizuri asubuhi before niende kazi. Nitoke niende kazi. So nikifika hapa kazi, first thing kusalimia wenye napata kama kuna walikuwa wamefika mbele yangu. And then I do my daily routine. So ile daily routine ni kutoa mavazi yenye nilikuwa nayo nyumbani navaa ya hapa kazini.
Hii nimekuambia uvae ukakataa.
Yeah, hiyo imekataa.
Ah, okay. Hiyo umekataa kuvaa.
Hiyo nimekataa kabisa.
Ndio umesema yuko fit, uko podcast.
Niko podcast.
Ah, no problem. Na nimekuja huku.
Sasa nikivaa mavazi ya kazi, navaa gloves, napiga raundi sasa. Nenda napiga survey, naangalia kuna mwenye dawa ikuingia vizuri, kuna mwenye maybe kuna postmortem yenye tunafaa kutayarisha. Kama kulikuwa na maybe wateja tunafaa kungoja, clients, family of the client wanakuja viewing.
Wateja ni the family of the client, not the dead.
The clients are the dead.
Client.
Yeah.
Ni the dead, eh?
Yes.
Customer?
Customer, okay, customer basically ni widespread. Any service you offer me, I'm your customer.
When you say I'm waiting for clients, I'm a customer. Whom are you waiting? Are you waiting for the deceased person ama the family of the deceased?
Okay. I'll correct you on that.
Correct me, my dear.
'Cause I will not say I'm waiting for them.
I'm ready to be corrected.
Because kwa hii field nikisema I'm waiting nitachapwa huku nje.
Okay. So tunasema tu like sasa niko job Nagojea nani?
Niko job sasa. Client.
Client sasa
Client ni mufu.
Ni mufu.
Yes. Yeah.
Okay.
Yeah.
I would tend to differ with you
Why?
in this way. Pole for interruption kidogo.
It's okay.
Ile like mufu yeye yake imeshaisha. But the client now, the customer is the family of the deceased. How I'm going to treat the dead, their deceased, their family member who is deceased, ndio? Nani atanilipa? Is it the dead ama ni
Ni familia.
Yeah, so that's what the client, the customer ndo analipa. So kwangu that is kwangu, according to me that's how I picture it. Ile design vile nitahudumia hii mwili, kitu nitawacha ile mark nitawacha, nitaachia family, the friend and the family ambaye now they are the customers, because next wakisikia unaenda funeral gani, unaenda Kihara funeral, yeah, there's a lady pale ambaye anafanya kazi mzuri. What have you done? Now you have sell yourself through your service. But maiti hakuna mahali ataenda kuambia mwingine nilihudumiwa hivi bana.
Na mimi sikatai.
Like now according to me.
Okay, according to me, acha nikupatie perspective yangu. So someone has died hapa tu kwetu kwa barabara. Amekuja hapa kwangu nimfanyie service. Nafanyia family member ama nafanyia mwenye amekufa?
Unafanyia mwenye akufa, yeah.
Mwenye amekufa, right? So for me, I will not refer their family as the client. 'Cause mimi na hao nawaona once, either wakikuja viewing ama wakikuja kuchukua mwili for dispatch, that is going to the burial and hizo procedures zote zingine. But I would literally take my client as the deceased because nikienda shule.
Sikusomea hao family members, nilikuwa nasomea Huyu mufu.
huyu mufu.
So literally huyu mufu ndio client wangu. Unaona, services zangu zote Yes, huyu.
unapea huyu. Ndio through service umepea huyu itakumarket kwa hao.
Exactly. That is why I'm referring to them as the client.
Oh.
Yeah.
So mimi kwangu na refer wenye pesa.
Ni wenye pesa.
Wenye pesa ni hao wako hai.
Sasa wewe inakaa ni kama uko sasa after chenye wao wanakuletea, si hii
No, no, like
Ni kusema tu.
Ah, okay, ni kusema like, but pia money ni factor.
Ni factor kubwa sana.
Ni factor Kubwa sana.
Kubwa sana.
Yeah, but ni ile like au the way, according to me, pesa inakuanga na watu. Si ndio? And when you need money, you have to do something ndio ile pesa iweze kutoka kwa mfuko, sivyo? So my service
is to the client.
To the client, the deceased.
deceased,
So ndio itafanya kulingana na service nimefanya nipewe pesa from the customer.
Lakini nikuulize, acha mimi nikuulize.
Niulize.
Nikifanya service mbaya kwa huyu client, huyu wangu mwenye nasema ni the deceased, nimfanyie kitu mbaya, kuna ile connection yenye you have with your, when you offer service to someone, there's a connection you have with them. Hata kama ni pesa tu, hata kama ni shika nikupatie, Bado kuna connection juu bado yani kuna word of mouth, actions are there.
Shika.
So huyu, yes, hamove na sikatai, but there's that affection yenye niko nayo na respect yenye nikimfanyia vizuri pia atafurahia hata kama hataionyesha.
Ni kweli.
Unaona?
Yeah.
So
So hapo when it comes to that, I think we are going to the dignity and responsibility of a mortician, that you as a mortician, you are being obligated, your obligation to So wewe lazima huyu kwako utamfanyia hivyo because hiyo ni kazi yako.
Kwa the deceased,
Si ndio?
Yes.
Hiyo sasa, so kumaanisha hauta treat yeye vibaya, wewe utamfanya ile like, what did you go to learn about?
Yes.
But sasa client ni hawa ambayo wameona. Okay, hiyo ni nini tu, si ndio?
Ni sawa
So tulikuwa hapo, uingie pale kwa morgue bado, uangalie ile mwili ambaye Maybe kama ni formalin, do you use formalin?
survey. Yeah, we do use formalin.
Uangalie kama ni formalin, mwili haijaingia vizuri. Yeah. And then after hapo?
After hapo sasa, kama kuna procedure ilikuwa ifanyike sasa, kama autopsy, sasa tuta either ngoja familia. Unajua hizo, nitasemaje, hizo procedures, kuna vile watu hapa nje wameweka mindset ati it's something like dangerous, it's harmful, ati sijui we don't do right upon the deceased. Actually, kama kuna watu tunaheshimu sana ni hao the deceased.
Ah, hapo ni kweli, waambie hapo kweli.
Hapo kabisa.
Hapo.
Huyo nampea heshima yangu kuliko hata family member wake. Heshima yangu kubwa Huyu mfu.
ni kwa huyu mufu.
Yeah. So after kufanya hizo, maybe kama kulikuwa na procedure, yeah, alafu sasa tunatulia, tunakunywa chai. So it's basically like any other working environment.
Oh. Lakini kwa hii historia yako yote hauanzi hata na Mungu.
Ah, lazima Mungu before nitoke kwa nyumba.
Hujasema uliamuka na press ups Wewe.
Hiyo ni personal.
Hiyo ni personal wewe. Hutambui.
Ah, hiyo ni personal.
Wewe saa kanaumana ndo unasema, "Gaifafa, I'm here before you. Please remember me as a young lady."
Hapana, hapana.
Okay, so nimesikia hapo, by the way, hapo haujasema mambo ya prayer.
Apologies, Apologies.
Yeah. Don't apologize. It's you with God. Oh. It's you with God.
It's me with God. That's why I'm apologizing.
Yeah.